Lakini tunafanya kwenye masuala ya doria za jamii, lakini pia tunafanya kazi kwenye eneo ambalo linasaidia tunaita community au vikundi vya kijamii ambavyo vinatoa fedha. Sasa kwenye kipande cha urejeshaji tunafanya urejeshaji wa mazingira, tunamaanisha ile miamba ambayo samaki ndio wanafanya kama makazi na kuzaliana hapo. Sasa tunaelewa changamoto ambazo tunakumbana nazo za uharibifu na utumiaji wa zana haramu ambazo zinaenda kuharibu yale mazingira. Sasa tunatumia hii moja ambayo ya kutengeneza miamba ambayo baadaye yale matumbawe yataenda kujiatachi na mazingira yanarudi katika sehemu yake. Lakini pia tuna nasari za mikoko, lakini pia kwenye upande wa ajenda, kwa haraka haraka tunawahamasisha wanawake kujiingiza kwenye masuala ya uhifadhi. Ukiachana na hivyo, tunasapoti wanafunzi ambao wameshindwa kujiendeleza kielimu, tunawapeleka vyuo mbalimbali. Lakini pia kwenye masuala ya doria, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwambao tumefanikiwa kutoa boti 4 mpaka sasa hivi. Kwa upande wa Pangani tumetoa boti 2, lakini Mkinga mpaka sasa hivi tumetoa boti 2, na tuna boti 2 za doria ambazo tunasubiri kuikabidhi kwa majiji, na sio boti tu, lakini pamoja na vifaa vyote vya doria. Na tuna vikundi vya UBA hapo. UBA ni vile vikundi ambavyo nimekwambia tunajihusisha na kuwapa mikopo. Lengo la kuwa na vikundi hivi ni kuhamasisha zile jamii kujiingiza kwenye masuala ya uhifadhi. Kwa hiyo masharti makubwa ni kuhakikisha kwamba hawa wanafanya shughuli za uhifadhi. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mbali ambavyo vimewezeshwa na serikali ikiwemo halmashauri ya jiji, mashirika mbalimbali pamoja na ofisi yako mgeni rasmi. Kama unakumbuka, siku za nyuma uliwawezesha wakulima wa mwani na sasa hivi wameweza kutoka kwenye kilimo, na wengi wao hapa wenye hizi bidhaa ni wale ambao uliwawezesha na vifaa mbalimbali vya kilimo cha mwani. Na pia tuna kikundi cha vijana cha Jitegemee ambacho kiliwezeshwa jiko la gesi pamoja na chanja ambao waliwezeshwa na idara ya maendeleo ya jamii, wakapewa mkopo na sasa hivi wanatengeneza bidhaa mbalimbali za mwani ikiwemo majani ya chai, ikiwemo sabuni takriban 5. Na naomba nimkaribishe mmojawapo wa vikundi vile vilivyopo Sahare ambavyo uliweza kuviwezesha mgeni rasmi.